Kidogo mambo kidogo yamekuwa yameenda tofauti kidogo na vile ambavyo mimi nilikuwa natarajia. Kuna mambo kidogo kati ambayo nilikuwa pia najaribu kuiweka sawa pia kwenye sehemu zangu, kwenye nyumba zangu pia. Kwa mambo kama yameenda tofauti kidogo. Kwa kuna kitu ambacho natamani au natarajia pia kuja kukirelease ndani ya mwaka huu pia. Na imani kuna jambo tu zuri litaenda kufanyika na watu watakuja kuona hizo kazi ambazo mimi nimezifanya.
Umefanya na Mbosso.
Na ndugu zangu.
Mbosso umefanya naye, nasikia Nyimbo gani?
Nimefanya naye. Yeye ni surprise ambayo na imani hiyo wengi watakuwa wanatamani sana kuisikia kwa sababu wanahitaji kuona hiyo chemistry imekawa, yani imekaje kaje na imetengenezwaje. Ni kazi kali sana na kazi nzuri sana ambayo ikija na imani watu wengi wataifurahia.
Okay, unamuona vipi Mbosso pale WCB Wasafi? Tutegemee naye atajiondoa kama alivyojiondoa Rayvanny?
Siwezi jua. Siwezi jua. Siwezi kujua nini ambacho naye ataenda kukifanya, lakini nina imani maisha ni safari. Kwa hiyo hatuwezi kujua yeye ana lengo gani, ana malengo gani kwenye safari ambayo ameianzisha. Ningeweza kutabiri kama ningekuwa na uwezo wa kuweza kutabiri, lakini sina uwezo wa kutabiri chochote. Kikubwa tumwombee tu heri na tumwombee dua, mradi naye pia aweze kufanya mambo mazuri, kazi iwe nzuri, kwa sababu sio kila anayeondoka kwao basi anaenda kujitengenezea maisha yake peke yake. Anaweza kaa pale pia na akaweza kutengeneza maisha mengine pia na mambo kaenda vizuri. Kwa hiyo kama atabaki pale pia ni jambo la heri, kama atatoka pia ni jambo la heri. Vyovyote, kwa sababu maisha hatuwezi kumfikiria mtu kwamba bwana huyu, mimi kwa sababu nilipoishi jana sio ninapoishi leo. Naishi sehemu nyingine, na ndio maana hata leo pia nimekuja sehemu nyingine kabisa. Kipindi cha nyuma mlikuwa mnakuja sehemu nyingine kabisa kufanya na mimi interview, lakini leo tunakuja sehemu nyingine. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo. Kwa hiyo pale alipo leo tumuombee tu heri na Mungu amjalie kwamba anachokifanya basi kiendelee kuwa kizuri. Hatuwezi kumwombea mabaya, kuweza kumwombea kwamba naye atoke. Kama kuna maslahi upande wake anafanya jambo ambalo linastahili, lakini kama akiona pia kuna sehemu nyingine kuna maslahi zaidi, yeye ndiye mtu ambaye anaweza kuangalia.
Lakini simu zinaita ENOCK BELLA na Mbosso.
Nazungumza naye sana, na ni support sana kwa vitu vingi ndugu yangu.
Okay, bwana, tumesikia kwamba rafiki yako bwana Aslay bwana amehama mji, amehama nchi, yupo nje ya Tanzania. Vipi? Nini kimemhamisha Aslay?
Sijui kwa kweli. Ana meneja yeye.
Meneja nje?
Ana meneja hapa Bongo. Meneja yake ni Chambuso, si ndivyo? Basi mkimtafuta Chambuso angeweza kuwapatia. Yaani kwa sababu mimi sasa hivi wasanii ambao walikuwa na Yunda ya Moto kila mtu amekuwa kivyake. Kwa hiyo kujua utaratibu na jinsi anavyoenda, kila mtu anajijua yeye na crew yake aliyokuwa nayo. Kila mtu tayari ameshatengeneza marafiki wapya kabisa katika harakati zake za kazi. Kwa hiyo sasa hatuwezi kujua, mimi siwezi kujua kwamba ameondoka yuko nje labda anafanya nini, au kama yupo nje ama kama yuko Bongo nini ambacho anafanya, kwa sababu juzi nilisikia kwamba yupo hapa alikuwa Bagamoyo. Kwa hiyo lakini siwezi jua kwamba watu wanazungumzia nini. Yaani sijui. Kwa hiyo kuwa Bongo labda inawezekana labda alikuja labda kwa taratibu, labda sawa, labda anaishi nje, labda siwezi kujua nini ambacho kinaendelea ndani yake.
Aslay alifanya vizuri sana kama ulivyofanya vizuri wewe na Mbosso pia, na nyimbo zake hizi bado zinasikika. Unahisi nini ambacho kinamkwamisha Aslay kwa sasa hivi asikiki kama ilivyokuwa awali?
Hapo pia nitabaki pale pale tu kwamba siwezi jua nini ambacho kinachoendelea upande wake, kwamba labda alistaki tu yeye mwenyewe, ama labda yeye mwenyewe tu aliamua kupumzika, ama labda alikuwa labda kuna vitu vingine anavifanya kutaka kuchanganya na muziki, ama ni vipi. Kwa hiyo siwezi kujua kwenye hilo. Ningekuwa karibu naye kama nilivyokuwa karibu na Mbosso, ningeweza kukuambia kwamba nini ambacho kinaendelea, kwamba kuna 1 2 3, lakini hatuko karibu sana. Kwa hiyo sitakuwa na majibu ya mazuri ya msingi ya kukuelezea na ukanielewa kwenye hilo.
Katika wasanii wote watatu au wanne kama mlivyokuwepo kwenye hii Yamoto Band, ni msanii pekee wewe tu ambaye unakaa na mke, tofauti na wasanii akina Aslay, akina Mbosso. Akina Mbosso ndo hatujajua kama yupo na nani, ameoa hajaoa, lakini wewe, mimi binafsi nimeshuhudia kabisa shemeji yupo anapika na kupakua kwenye nyumba yenu mpya. Vipi? Hebu tuambie kwanza. Mwambie mashabiki hapa, siri ni nini ambayo inakufanya wewe endelee kuwa na mke tofauti na wasanii wenzio?
Cha kwanza kujijua wewe ni nani na unaenda wapi, unataka nini, unafikiria nini juu yako kesho. Iko tu Mbosso alikuwa na baby mama yake, lakini baby mama yake mimi simuelewagi ni nani. Kwa sababu Sielewagi kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa naona ni tofauti tofauti, kwa hiyo sikuwa najua baby mama yake. So baby mama yake alifariki, ndio ule baby mama yake ambaye alikuwa anampenda kwa dhati alifariki yule. Ndio maana sasa huwezi kumuona Mbosso pia anamtangaza mwanamke mwingine, kwa sababu yeye bado ana imani ule uchungu bado anao ndani yake. Lakini pia Beka alikuwa na baby mama yake wakaachana, na wamebahatika kupata mtoto mmoja, wameachana. Kwa hiyo alikuwa naye huyo tu, wameachana. Na Aslay naye alikuwa na baby mama wake na akabahatika kupata mtoto mmoja, wakaachana naye. Kwa hiyo mimi huku bado naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo yeah, kwa sababu cha kwanza unajua kuishi na ndugu zetu au upande wa pili hawa sio kitu cha kawaida, sio mchezo. Yaani sio mchezo. Kwanza lazima uitumie akili kama ilivyoandika kwenye agano. Kwenye vitabu vyote vya dini vilivyoandika tuishi nao kwa akili. Kwa hiyo lazima utumie akili sana, utumie akili. Ukikosea kidogo umefeli kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukakosa mpaka mtu ambaye anaweza kukusaidia akiwa nyumbani. Si unaelewa? Kwa hiyo lazima utumie kidogo akili. Natumia tekniki nyingi sana, ni tekniki yangu inakuwa ni kali sana kuhakikisha sipotezi kile ambacho ninachokitengeneza. Hicho ndio kitu ninachokifanya, ndio maana unaona mpaka leo bado still niko na wife na bado maisha yanaenda.
Okay, kitu gani ambacho wewe aliwahi kukuuzi wife ukatamani sasa bora tu niishi kama washikaji zangu tu akina Beka, akina Aslay, mbona wenzangu wanaishi tu?
Hapana, sikuwahi kufikiria hiyo, sikuwahi kufika kwenye hatua hiyo ya kusema hata kama ndo nakuaruzana kufikia hatua kusema bwana mimi ngoja mimi niishi tu bachela au niishi tu kwa kuchagua chagua wanawake tu. Sijawahi kufikiria hilo. Lakini makosa yapo, ni ya kawaida tu, tunakerana, tunaombana radhi, maisha mengine yanaenda, kwa sababu mwanamke siku zote anapenda yeye awe juu, yani mwanamke. Kwa sasa jaribu kuangalia wewe unaweza kuishi naye vipi kwenye hasira yake. Yaani unaweza kuishi nayo vipi ile hasira yake, kuicontrol. Na mara nyingi mimi mke wangu bwana hasira yake inakuwa kipindi cha ujauzito. Ndio anakuwa kidogo, yani ndio anakuwa mkali sana. Kwa hiyo sasa usipende naye sawa, mnaweza mkakerana. Yaani unaweza ukashangaa unampoteza kwenye hasira yake. Kwa hiyo lazima niweze kutumia tekniki. Na huwa anatumia tekniki sana kwenye hasira yake kuhakikisha anaweza kumpoza na anakaa sawa. Nikimwona amechukia na kaa mbali naye naondoka kabisa. Nikirudi hasira kwanza hata sijarudi naweza kushangaa nipiga simu ndio bwana nakwaje bwana rudi bwana nyumbani bwana yule au usimechukia ameisha. Ukirudi memba ameisha. Yaani unakuwa unaishi naye kwa akili. Lakini sijawahi kufikiria hatua kwamba naweza mimi na yeye kabla kakae mbali nikakae mbali, kwa sababu ananisaidia vitu vingi sana.
Okay, bwana, lini tutegemee kumuona Mbosso akipanda jukwani? Na kwa sasa hivi Mbosso Enock Bella mara mwisho kupanda jukwani na kiasi cha mwisho kabisa kupata kikubwa ni bei gani?
Kiasi cha mwisho ambacho nilichopiga show ama kwa sababu mara kwa mara mimi napiga show tu.
Nataka tujue, maana na wasanii sasa hizi mna viwango vyenu sasa. Nasikia wengine wanapiga milioni 40, milioni 50. Wewe kwa upande wako unapiga show ya bei gani?
Mara mwisho nimepiga show milioni 5 tu. Milioni 5 ndo mara mwisho nimepiga show hiyo, na pia hii show ilikuwa ni chuo. Nilienda kufanya chuo, nilialikwa na wanafunzi wa chuo. Kwa hiyo hiko ndio kiwango cha mwisho ambacho nilienda kufanya, lakini mimi na viwango vyangu ambao ukija kibiashara tufanye tunafanya. Umeona?
Chuoni kwa vile wa chuoni ukapiga mitano.
Kuna unaangalia kwanza na show, kila show inajitegemea, lakini pia kuna sehemu ambao unajua kabisa hii sehemu hii bana show yake imekaa hivi. Yaani kila sehemu kuna package yake ya show. Na kila show ina jinsi ya kuiweka. Sio kwamba eti kwa sababu watu wanafanya show na unakurupuka tunaenda kwenda kufanya show. Unaweza kushangaa unaenda kufanya show iliyokupaswa ukalipe milioni 10 unaenda kulipwa milioni 1. Kwa sababu ya kutokuwa unajua kwamba hii show mimi nikifanya nafanyaje. Unaelewa? Let me say kuna watu wanaweza kama wametokea labda wanahitaji kwenda kufanya naye show labda kuna hoteli labda kwa mfano labda unaenda kufanya labda Serena, ukasema hii show bana bwana sina nataka uje kufanya show. Mimi nitakuja kufanya kwa 500,000, umeungua. Kwa sasa lazima utengeneze mazingira yako, yaani mwenyewe ujiheshimishe na kazi yako. Umeiweka katika yaani umeiweka katika misingi gani? Vile utakavyoweka basi ndivyo watu watakavyoishi na wewe. Lakini ukisema tuishi loko utaishi loko hivyo hivyo.
Okay. Tuna neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama, ahadi yako lini utaachia ngoma, au sio bwana?
Cha kwanza mimi nashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu hamkuwahi kuniacha katika kipindi chote tokea niko Yamoto mpaka sasa, mmeendelea kunisupport. Lakini pia kingine tuna project nyingi, kwa sababu hata hivyo tunatarajia kwenye huu msimu wa mwezi wa 8 lazima tu release project mpya pia, kwa sababu tumetoka ku release project mbili mpya kwenye mwezi ambao umepita mpaka sasa tuko nao. Umeona? Lakini hizo nyimbo mbili nategemea tena niweze kurelease katika huu mwezi ambao tumeingia pia. Hiyo track ambayo itakao kuja kureleasiwa hapa ni maana itakuja kuwashangaza wengi, lakini pia itakuja kuwapendeza wengi kwa sababu ni kitu ambacho nilichoweza kukimba humo. Wengi sana itakuja kuwapa pia simanzi kwenye hicho kitu ambacho nimekifanya, kwa sababu ni kazi nzuri, project nzuri. Nimeweza kutumia ubunifu, nimeweza kutumia akili nyingi sana kuweza kukaa, kuweza kufikiria nini ambacho naweza kukifanya. Mimi nafahamu wengi mmeimiss Yamoto Band, si ndio? Na wengi mnafikiria Yamoto Band inaweza ikarudi kesho, inaweza ikarudi leo. La kuna watu wengine mpaka leo bado wananipigia simu wananiambia mimi natamani nitumie technique ya kuweza kurudisha Yamoto. Naambia unatamani, pambana tu, Yamoto inaweza karudi. Tumia njia ambayo una imani ukifanya itafanyika na itawezekana. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Sasa hiyo project ambayo inaokuja, nina imani itakuja kukufanya wewe kuanza kujiuliza maswali mengi sana. So mimi si Yamoto. Basi Yamoto nimekuja nayo mimi. Lazima
Au sio bwana? Huyu ana Yamoto.
Haya mwanangu.
Part 2.
Mwanangu una bonge moja la jambo. Bonge moja la jambo. Bonge moja la jambo. Ni hilo ndo kitu changu cha mwisho na kuchoweza kukuambia wewe shabiki yangu ambayo siku zote umekuwa ukiniinspire na kuweza kunipatia nguvu kwenye kazi zangu. Mimi naitwa ENOCK BELLA Official, niite Bella the best from now.
Okay, hapo hapo kwenye utambulisho wako tuachie na ngoma moja, kionjo tu cha ngoma yangu kali ambayo unaikubali, sema na hayo nikiwapa mashabiki zangu wana enjoy.
Tetemeko lataka tetemesha jiji, yeah. Tusugue vichwa vya magwiji, yeah. Tuanze tena, si ndio?
Okay.
Tetemeko lataka tetemesha jiji, yeah. Tuzifunge kamba za mikwiji, yeah. Tusugue vichwa vya magwiji, yeah. Yeah, yeah. Tukitifue gula roho gula shingo, napiga vitu tare vya mtaimbo, we Coco Star acha maringo, sikiza albamu no mwendo wa single. Yo, what up? Ite Bella the best.
Bwana, tulikuwa na ENOCK BELLA, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa, na pia tumemkuta kwenye mjengo wake bwana. Ni